Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, jijini Dar es Salaam, inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
Usulu dawa
ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
Almawaid lughawiya, manahiju bath.
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti.
Fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu alhadith.
Tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo: 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora, na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.
Hivi sasa ni nafasi ya mshiriki wa 11 ambaye ni Tiame Bona kutoka katika nchi ya Congo Brazzaville. Umri wake ni miaka 19. Vijana wa skauti wanamleta. Pasina kusahau, mashindano haya pendwa ndani ya uwanja huu yanadhaminiwa moja kwa moja na mdhamini mkuu, Benki ya Watu wa Zanzibar, lakini pia kampuni ya kuuza mafuta ya GBP, pia maji ya afya na Dar Fresh maziwa. Lakini pia Africans, Superdol, Peace Travel, wasafirishaji wa ibada ya hija na umra na kukatisha tiketi za ndege. Pia tunao ZBC2, wadhamini hao Channel 10, TV Imani, Azam TV, ST Bongo, Mahasin TV, Kishki TV, Afrika TV. Pasina kuwasahau ndugu zetu wa City College of Health campus ya Ilala, GSM Group, shule ya Kiislamu ya Nursery and Primary ya Zabiha, na mwisho kabisa Al-Hikma Foundation kupitia Al-Hikma Primary, Al-Hikma Girls na Al-Hikma Boys iliyoko Mikwambe. Jaji, kazi kwako.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن. أعد سؤال، أعد سؤال، أعد سؤال.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا. ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير. وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
حسبك. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين.
بسم الله الرحمن الرحيم. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء. كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
حسبك. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين. فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون. من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين. ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
حسبك. صدق الله العظيم.
Takbir.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mshindi wetu wa leo huwezi kukisia kabisa. Hakuna mtu anaweza kukisia kama mtu ambaye kutoka Congo Brazzaville atakuwa mshindi wa kwanza. Kijana Tiame Buna kutoka Congo Brazzaville.
Congo Brazzaville, Congo Brazzaville, zawadi yake atapewa na mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Watu wa Zanzibar. Zawadi yake, zawadi yake, zawadi yake.
Alama zake mheshimiwa rasmi ni 99.75. 99.75 ni
zawadi yake ni shilingi milioni 20. Milioni 20 za Kitanzania kutoka kwa Benki ya Watu wa Zanzibar chini ya uongozi mahiri na utendaji uliotukuka wa Dr. Muhsin Ibn Mas'ud.
Allah akuhifadhi. Kijana huyo Kongo Brazzaville, Papa Mukulu, tunamwona akiteremka kutoka katika jukwaa na pesa zake, ana hundi ya milioni 20.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ndiyo ajabu ya Qur'ani. Kijana kutoka Congo Brazzaville amempita Masri, amempita Mauritania, amewapita Wazanzibari na sisi wa Dar es Salaam kutoka Congo Brazzaville. Alhamdulillah, hapa ndio Mwenyezi Mungu atatufika katika kuhukumu hivyo. Shukran wa jazakumullah khaira.
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
Usulu dawa
ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji,
almawaid lughawiyya, manahij bath.
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqh an-nudhum, fiqh muqarram, fiqh at-talqat, ilmu al-hadith.
Tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora, na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfik.